Mwalimu, usiku mzito kabisa, safari ya kuelekea Rwanda sasa imewadia, ama sio?
Of course safari ishafika, ukishaona muda kama huu tuko hapa. Hiyo yote sio kwa ujanja wetu sisi, ni Mungu ameamua kutupa kibali mpaka tuko hapa sasa hivi. Kwa tunasubiri gari tuende Kigali, na kipekee tulisema niliahirisha safari yangu ambayo ya kwenda kwenye ndege jioni, yani kesho yake asubuhi ile jioni safari kwenda kwenye ndege, nikasema ni lazima nitakuwa mwanajeshi ambao nitaenda ardhini. Nataka nijifunze vitu vingi sana ukiwa kwenye vibali, lakini ukiwa juu hauwezi kujifunza zaidi, lakini ukiwa chini. Lakini kwa kipekee kuna kundi kubwa sana la watu ambao tutapanda ardhini kuliko watu ambao watapanda angani. Mimi kwa kipekee na enjoy sana safari za ardhini, safari hizi ambazo tunakutana na watu mara nyingi zaidi kuliko safari za angani. Ndio maana nika cancel safari ya kutoka angani kuja ardhini. Ndio maana leo niko hapa.
Sawa. Mchezo wenu mkubwa kabisa dhidi ya Noreke kule Rwanda, kumekuwa na vitu vingi sana. Unaona msimu huu mnaweza mkafika kwenye level ipi baada ya kufanya vizuri sana kwenye mechi chache hizi za ligi kuu?
Kwanza msimu huu tuna kila sababu, na naudiaga sana kila siku nimekwambia, yani katika tunaenda mashindano yale klabu bingwa ni kama mabingwa wa nchi. Hatuendi kama mshika nafasi ya tatu ligi kuu Tanzania bara, au hatuendi pale kama mshika nafasi ya mbili nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara. Kwa mabingwa wa nchi anaenda kuwakilisha nchi. Na msimu huu nikwambia kabisa mpaka sasa hivi ukiangalia katika ukanda huu wote wa CECAFA timu bora unakuta Young African. Ligi kuu tumecheza mechi mbili tuna pointi 10. Lakini kwa mujibu wa TFF na bodi ya ligi ukisema timu bora msimu huu utaambiwa ni Young African peke yake, kwa sababu kocha amechukua kocha bora ametoka Young African, yes, mchezaji bora ametoka Young African. Ukisema timu bora katika ukanda wa CECAFA msimu huu unahitaji Young African peke yake. Sasa sisi tunaenda kukutana na mechi kubwa sana, yani tukiacha na wale mapenzi na utani, tutakutana na mechi kubwa sana ile Mereke. Mereke ni bingwa, yani kusema bingwa ni bingwa, bingwa klabu bingwa mwaka 1989, sio kitu cha masiala. Pamoja na changamoto zake zingine ambazo kutana nazo kuburuza mkia katika kundi lake la msimu ulioisha, lakini kuna changamoto nyingine ambayo tunaenda experience kule Rwanda. Ukiona mechi kubwa kuna vitu ambavyo utaviona. Vya kwanza, mechi kubwa inapimwa kwa kiingilio. Mechi kubwa inapimwa kuangalia CAF of item. Ndio maana unakuta Young African inacheza kiingilio kikubwa ambao tunasema mzunguko ni wanasema kule fanga 10 10K ambao kwa kibongo karibia ni 21,000. Hiyo sio kitu kidogo. APR anacheza na Pyramid kama unaona, lakini wameweka shilingi 500 ya kule fanga ambayo kibacha kama kwetu unapata kama shilingi 2000 tu hivi. Kwa mechi kubwa inapimwa kwa mambo makubwa. Hajawekwa kwa bahati mbaya. Wanajua tu mwanafamilia wa CAF, finalist wa CAF anafika Kigali alafu anakutana na bingwa wa mwaka 1989 wa klabu bingwa.
Sawa, kwanza hongera kwa mujibu wa data ambazo zimetolewa na ona Yanga mmekuwa kwenye nafasi nzuri sana kwenye zile ranking. So ubishano umekuwa mkubwa. Nadhani tulifanya interview pale makumbusho pale, ulizungumza vitu vingi sana namna ya kwa maana rank ya Yanga kwa sahizi ubora wake kwenye level ya Kiafrika na duniani. Tuzungumzie hili ambalo limetokea. Yanga kwenye nafasi ya tatu kwa Afrika
mwenye pointi 145. Hii Mavala na bahati nzuri nakwambia tunapenda kutumia TV kubwa hii kupeana maarifa. Unajua bahati mbaya mimi nishakwambia mimi ni mtu wa issues. Yaani mimi sio mtu wa person. Yaani sipendi kumwataki mtu kama Ahmed, sitaki kumwataki kama Mzalamu, sipendi kumwataki kama kina Kemzwanda, sawa? Mimi napenda issues kama hizi ambao za CAF ametoa. Sasa kuwa CAF wamevunja ule mjadala ambao wa kitoto katika ardhi ya Tanganyika ambapo unasema Yanga timu kubwa kuliko MADUNDUKA, kuliko viti maalum. CAF ametoa.
Viti maalum,
viti maalum si unafahamu mwanangu?
Mimi sifahamu.
Viti maalum si makolo, MADUNDUKA wale ni viti maalum. Nikwambia wameenda katika African Football League kwa viti maalum, alikuwa hawana kigezo chochote. Wameenda katika Simba ndio wameenda katika mashindano ya kabingwa msimu huu. Ukitumia vigezo vya mabingwa manake sio bingwa. Kwa manake ni viti maalum. Kama viti maalum ni kuambia hawana katika nafasi za CAF. Kwa mujibu wa CAF, research ambayo imefanyika CAF, Yanga ni kubwa kuliko wao. CAF wamekuja kuvunja mjadala. So CAF dunia wamekuja kuvunja mjadala. Yanga katika barani Afrika ni kuambiaga ni ya tatu kwa ubora katika ndani ya msimu uliopita. CAF ameleta hizo takwimu. Kati ya mimi na wale viti maalum nani muongo?
Nadhani mwenyewe unaweza kumaliza mjadala. Sasa nataka tujue ni kwa sababu ya mafanikio ya Msimu ambao umepita, kwa sababu mmekuwa mabingwa mara mbili mfululizo, lakini msimu ambao umepita mmekuwa finalist kwenye mashindano ya kombe la shirikisho.
Kwanza yani
hilo limeleta ubora wa Yanga kuwa nafasi ya tatu.
Yes, yani hivyo umechukua yani hapo hawa shirika la takwimu na historia duniani football IFFHS umezungumza kitu kimoja. Kwanza wameangalia jinsi pointi ambazo Yanga alivyocheza katika mashindano makubwa ya CAF. Yanga ndio timu pekee katika ukanda wote wa CECAFA ambaye amefanya vizuri ugenini kuliko timu nyingine yoyote.
Kwenye mechi zipi?
Zote za CAF. Ya kwanza umeona anacheza na TP Mazembe na mpiga nyumbani kwake. Umeelewa sijui? Tunacheza na Club Africain na mpiga nyumbani kwake. Tunacheza na Marumo na mfunga nyumbani kwake. Tunacheza na Rivers na mfunga nyumbani kwake. Tunacheza na bingwa ambaye anaenda Super Cup. Yaani Super Cup inafanyika tarehe 15 mwezi huu wa Agosti Saudi Arabia, ambao ndo bingwa na Usma.
Anacheza Al Ahly Yes.
Usma anafungwa nyumbani kwake. Unaelewa sijui?
Ambao nyinyi mlicheza naye.
Sisi tumecheza naye finali. Kwa tafsiri yake ni nini? Wakachukua hivyo vigezo. Jambo lingine wakachukua ubora wa hiyo timu ambao katika ligi ambayo anacheza Yanga ikaonekana ni bora kuliko timu yoyo. Kwa sasa katika mjadala huu tunavunja, ninaulia tena, katika sio ukanda wa CECAFA, katika nchi zote mpaka za maziwa makuu, yani kuchukua CECAFA, Afrika Mashariki na maziwa makuu, timu bora kwa sasa Young African. Hapa tushadondosha Waarabu kibao. Kwa sasa ukizungumza timu bora kwa mujibu wa CAF, Yanga yuko nafasi ya tatu. Madunduka yuko nafasi ya ngapi?
Nani? Kwa maana Simba?
Viti maalum nafasi ya ngapi? Tuangalie hapo.
Hapa nafasi naiona mpaka nafasi ya
10 bora yumo
Usma. Naam.
Ndio nikwambia kwa Yanga wachukua zile pointi ambazo wakusanya ligi kuu na mashindano ya CAF. Kwa katika mashindano ya CAF, timu ambayo imekusanya pointi nyingi ugenini na imewafunga wengi ugenini, unakuta mwanaume Young African peke yake. Ndio maana katika zile table anaanza bingwa kwa bingwa National Ahly, afu anafuata Wydad, afu anafuata Yanga. Sasa tukisema katika nchi zote za maziwa makuu pamoja na ukanda wa CECAFA, Yanga ni bora, maana yake kwa mujibu wa CAF tutakuwa tunakosea. Madunduka hawamo. Yaani viti maalum hawamo katika timu 10 bora barani Afrika msimu huu kwa mujibu wa CAF ambao wametoa, Madunduka hawamo.
Lakini
tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ndio hii inakuja ile hoja ambayo nimekwambia, pamoja katika timu 10 bora Madunduka kwa nafasi ya 9. Katika African Football League walienda kwa viti maalum. Hata hii CAF wamekuja kuthibitisha kuwa katika 10 bora hawamo, kwa maana yake hata African Football League wameenda kwa viti maalum. Sio mimi, kwa mujibu wa nini? Wa CAF. Sasa taka tuulize, kama CAF wanatutemu sisi nafasi ya 3 duniani, tunatemua nafasi ya 63 ambao kuna timu zaidi ya 3000 sio 10,000 huko duniani. Madunduka hawamo katika nafasi 100, hawamo bora hawamo. Tukisema Madunduka wameenda katika mashindano ya African Football League kwa kubebwa au kwa mlango wa nyuma au kwa viti maalum, tunakosea? Sasa ndio tumesema sasa msimu huu tuna kila sababu, msimu huu kama sisi wananchi tuna kila sababu kama taifa, timu ya kuiombea ambayo ina ndoto kubwa za kuibeba katika ukanda wa CECAFA ni Yanga peke yake, kwa sababu kama CAF anatambua nafasi ya 3, sisi tukichelewa au tukifanya tukidelay, tukishindwa kufanya vizuri, maana yake CAF anaweza kuchukua nafasi yetu ya 3. Ndio maana kwamba msimu huu tunaenda kucheza fainali ya klabu bingwa msimu huu. Hakuna kikosi chochote barani Afrika ambacho watatamani kukutana na Yanga ya msimu huu. Yanga ya msimu huu ni bora kuliko Yanga zozote ambazo zimewahi kuanzishwa katika ardhi ya Tanzania. Yanga.